Lakini sasa kuna kauli ambazo saa nyingine ndio zinatusumbua kwamba kuna watu ambao walishawahi kwamba kusema kwamba bila wao kusaini leseni haiwezi katoka. Sasa yawezekana ndio wanaotusumbua kwa sababu leseni inapokuwa imetoka imetulenga sisi tufanye kazi, tusimamiwe kwa wakati, tupate huduma kwa wakati, lakini imeshindikana. Lakini inatokana na chochezi zinazotoka pale tulipo tunapochimba, kwa sababu mgogoro wa jana uliokuwepo haukusababishwa na wachimbaji, ni uongozi wa kijiji. Uongozi wa wilaya ufike utoe mgogoro wa wale wanaojiita wachimbaji lakini sio wachimbaji. Uongozi wa mkoa vile vile uchukue hiyo nafasi ukishirikiana na hiyo ofisi ya madini, ili sisi tuendelee na shughuli zetu vizuri bila mkwamo. Ni shida imekuwa sasa hivi, shughuli zimesimama, kuna gharama ambayo sasa hivi inakuja ya bila faida, uvutaji wa maji.
Sasa wasituharibie jina kwamba sisi tunakataa leseni. Sisi tunahitaji leseni. Kwanza leseni ni nafuu kwetu sisi wachimbaji, tunanufaika na leseni kuliko tunavyochimba kwa sasa, ambapo wanagawa serikali yenyewe, hatunufaiki chochote. Lakini tukiwa na leseni tutanufaika. Kwanza barabara tutakuwa nayo. Hatuna barabara, hata ukija wewe sidhani kama utapita, hata gari utadondoka, hata umeme hatuna. Kwa hiyo maji hatuna safi wala salama, lakini mmiliki wa mgodi atakapochukua mgodi tutapata maji safi, tutapata barabara, kwa sababu tutakaa naye, kuna fungu atalitoa kwa ajili ya maendeleo ya eneo husika.
Huu mgogoro umedumu kwa muda mrefu na wenzetu na wenzangu waliotangulia kuongea. Kinachoshangazwa ni kitu kidogo sana, kwamba amepewa nguvu mwenyekiti wa kijiji kuliko wizara husika. Ina maana juhudi zote za jana, fujo zote za jana zimeongozwa na mwenyekiti na chini ya polisi wakiwepo, lakini mpaka leo naona hamna hatua iliyochukuliwa. Lakini sisi uhitaji wetu, mmiliki ni wa muhimu sana. Hizi shida zote zisingekuwepo. Wanaotusumbua mpaka sasa hivi ni watu ambao wanachukua tu viroba na kuondoka, wanachukua viroba na kuondoka. Vimechimbwa na nani? Sasa hizi tunaathirika tunaochimba.
Tunachohitaji ni shughuli ziendelee, ila huduma zetu hazipatikaniki kwa sababu kuna mgogoro wa wenye mashamba na mwenye leseni. Inatakiwa hawa watu ni wageni wa hizi shughuli, wapewe elimu, kwa sababu sehemu yote tuliochimba tunafahamu taratibu ambazo zinaendeshwa na leseni imetolewa kwa mujibu wa sheria.
Tunaona kwamba kati ya vitu viwili, serikali ya utawala na ya madini ije ijitolee semina yenyewe, shule yenyewe kwa wadau walioko kule.
Na sisi tumetumia taratibu za kisheria kupata leseni na tumetambulishwa kuanzia ngazi ya mkoa, ya halmashauri ya wilaya, katibu tarafa, mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji. Taratibu zote hizo tumekamilisha kukabidhiwa na kwa barua, lakini mwenyekiti wa kijiji yeye anasema hajalizika kwa sababu hajahusishwa kusaini leseni. Sasa katika sheria hatujajua kama kuna sehemu ya mpaka mwenyekiti wa kijiji asaini ndo leseni ikamilike. Kwa hiyo tunasumbuka na watu wanasumbuka kuendelea na kazi mpaka wamebidi watu wamezima mashine za kuvuta maji kwa sababu kunakuwa na vurugu. Mwenyekiti anaalika makundi kutoka sehemu mbalimbali ambayo hayahusiki na kazi ya pale. Wachimbaji wa pale wako tayari kufanya kazi na wazee wa mashamba wako tayari kufanya kazi. Kwa hiyo tunaomba serikali ifuate taratibu za kisheria ambazo zipo kwa mwongozo wa nchi ili tuweze kufanya kazi kwa bila bughudha yoyote, na serikali itupe ushirikiano.